Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Kwenye macho, kamatwe mikono, kamatwe miguu, sauti, hadubini zao, kamba zao, katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu.
Hautafanikiwa kwa lolote, kwa chochote. Tunaharibu hisia zako, tunaharibu kazi yako, tunaharibu kwenye hili anga la Tanzania, hapa kwenye anga la Wasso, hautasimama katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunapiga asili ya hasira, asili ya uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akasimame peke yake kulitumikia na kuliachilia neno lake katika jina la Yesu. Sema amen. Muda sio mrefu tutamkamata mtu hapa. Rudia, soma tena mtumishi wa Mungu.
Mambo ya Walawi 19 mstari wa 28.
Ndiyo.
Msichanje chale yeyote katika nyama ya miili yenu.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Hebu gusa mwili wako. Touch your body. Wewe shika tu mahali umechanjwa wewe. Hata kama ulikuwa hujui sio makosa yako. Mwingine amechanjwa kwenye paja, mwingine kwenye uso, mwingine kwenye kope, mwingine kwenye sikio la kushoto, ili usisikie vizuri, akija wanaingia hapo chui, wanaingia kwenye uchumi. Let us go further.
Msichanje chale yeyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu,
Kwa ajili ya wafu.
wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Usiandike alama ya tatuu kwenye mwili wako. Maana yake ukichanja chale unawaonyesha wazi kabisa kwamba wale watu waliokufa tuko pamoja nao. Nini kazi ya damu uliyoimwaga? Maana yake damu ni agano linaloishi, ama agano ambalo lipo hai. Kwa hivyo unavyochanja kwa ajili ya kutafuta jina la bibi aliyekufa, unapomwaga ile damu kwenye kaburi, iwe ni damu ya kondoo, iwe ni damu ya mbuzi, iwe ni damu ya nyoka, iwe ni damu ya kibobori, iwe ni damu ya chura, mimi sijui na vingine vyote, ikimwagwa kwenye kaburi kwa kusudi kamili, wale wafu wanainuka, na wakiinuka, ishara ya kwanza watakuuliza tukufanyie nini? Unasema tunataka utajiri, lakini kumbuka utajiri wao ni wa muda, kwa sababu ukikosea masharti watakuchukua jumla jumla. Ipo siku watakwambia tutahitaji mzaliwa wako wa kwanza, na namna ambavyo mtoto anauma. Ah, mimi sitaki. Basi acha kitu cha kwetu. Ah, siachi la kwenu. Wanaanza na jino la mbele. Ah, sitaki mimi. Wanaanza na mguu wa kushoto. Ulikuwa unatembea kama mzungu, sasa tembea kama mzee la nyani. Wameng'oa mguu mmoja. Hujakaa sawa, wamepukuchua jicho. Haujakaa sawa, wamepukuchua mdomo. Meno yameisha mdomoni. Hebu cheka kidogo. Wengine hawacheki. Haleluya. Yaani kazi yao ni kuhakikisha kwamba kwenye huo mlango wa chale watapita, wala unapenda kwa njia ya ndoto ama upendi, hata kwa njia ya ulimwengu wa damu na nyama. Kuna mtu mmoja siku moja tukiwa kwenye maombi tunashughulikia alama zozote ambazo tumechanjwa wakati tukifahamu na wakati hatujui. Akasema mtumishi unawasha, alipakuna sehemu ya ubavu wake wa kushoto, zile chale zikaumuka zikaanza kutoa damu. Yaani ndani ya dakika 5 akasema naondoka. Nilitumwa, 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 nilitumwa. Walitaka utajiri, tukapitia kwa mtoto wao wa kwanza. Alipochanjwa tukapata ile damu, ndipo tukaunganisha na madhabahu ya kwetu. Alafu baada ya kuunganisha tukampa utajiri, masharti yakashindwa. Sasa leo tunamchukua mtoto wake, lakini huyo Mungu aliyekimbiliwa ndiye anayemwokoa leo. Amshukuru huyo Mungu, maana kama sio huyo Mungu ingefika tarehe 28 mwezi wa pili tunamchukua, huenda anataka ama hataki. Kwa hivyo agano ambalo umeweka na mganga ama umeweka na mizimu ili upate utajiri, lazima litakugharimu. Lisipogharimu maisha yako, litagharimu uzao wako. Hapa kuna watu wengi wamechanjwa. Yaani wamechanjwa. Mwingine ameambiwa ili upate watoto kwa haraka haraka, ili upate biashara, ili upende na mume wako. Nani kakwambia hata usipoteza? Nani kakwambia upende?
Nani kakwambia ukiacha kuchanjwa hautafanikiwa kupata biashara iliyoinuka juu? Maana leo tunaingizwa kwenye mikataba ambayo kutoka hatuwezi kutoka. Binti mmoja akiwa chuoni tukafundisha hili somo la chale, akasema umeanza eh? Na una kisebusebu. Nikamwambia naona kiroro hapo hapo. Hello. Akasema unamtoa mpeleka wapi huyo? Hivyo chale ni mtaji wetu. Yaani kila mwisho wa mwezi tutaingia ndani yake, tutakunywa damu, alafu anakwenda kwa dokta. Dokta anampima, wanamlaza, wanamtudikia damu, alafu familia nzima inamchangia damu. Shindwa kwa mfululizo. Nipe mkono wa shirika. Sema leo. Sijasikia leo.
Leo.
Yeyote anayekunywa damu yangu, sema achia.
Kunywa damu yangu. Achia.
Sema fire.
Fire.
Fire. Fire.
Fire.
Waambie eh. Waambie leo huo mlango uliopitia. Mwambie subutu. Ni mwisho. Haleluya. Acha kutumikia mateso, maadamu maandiko yapo yatakutoa. Maandiko anasema haribu mlango wa chale juu ya mwili wako unaopitisha roho zote za giza kuja kwako. Mtu mmoja akaenda shambani, anakata majani na shamba, sijui kama mnakata majani. Kuna uchangani shua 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 shua, kidole kaenda chini, kaning'inia kabaki namna hii. Mimi najua kidole kuna mfupa mkubwa, ha? Kama ule mfupa tuseme mfupa kama mguu wa kuku, lakini kumbe ni tunyama fudogo fudogo. Kaenda akashona. Tukiwa kwenye kongamano la maombi, tukasema mtu yeyote aliyekatwa mguu na chochote, umechanwa na bati, msumari, ni wembe umekuchana ama umechanjwa, uende unajua, njoo huku mbele. Akasema hey, inyi nchekuo, mimi ni bibi, inyi ni kiswa chekuo, chekuo. Anasema nataka damu, nataka damu. Nimemwambia mama yake aende akachinja mbuzi nikiwa hai ili nifanye mambo yangu, niwatengenezee watoto wangu. Akakataa. Leo nimechukua damu ya mtoto wa jina langu. Sio mahali hapa, hapa wachinjaji. Eti hapa wachinjaji. Yaani wakamuunganisha, mmepeleka wapi? Akasema damu hiyo ipo kwenye masale, ipo makaburini na kuzimu pia. Inapofika kipindi ambacho akiingia kwenye siku zake ama kwenye miaka ya wanawake, kwa lugha nyingine naongea na watu wazima, yaani mpaka anazimia na kulazwa hospitalini, kumbe yupo mtu anayemdunga chu, anachukua damu. Akasema ikiwa usiku amelala, wakamchanja sehemu ya kushoto kwenye plate number, kwenye huu mlima, chua chua tatu. Akasema tunaingiza mkataba. Sema mkataba feki. Maana sio mkataba halisi huo, mkataba feki. Wakasema tukamuingiza chini liitwalo makata. Kazi ya makata kukaa makaburini tu. Ndio kazi ya makata. Kwa hiyo ukiona mtu anayepata ajali karibu makaburini au usiku akitembea akiendesha gari ama mchana, hiyo ni kazi ya makata. Binti akasema mimi kuzimu naenda, ni nyumbani kwetu. Nipo na bibi, niko hapa. Tuko mimi bibi yake naishi ndani yake, alafu mimi bibi original nimekaa pembeni. Namtumikisha huyu. Amepitia kwenye mlango wa chale. Unakwenda chini ya mawe, unachanjwa, unamwaga damu. Unajipeleka mwenyewe kwa mganga kienyeji anakuchanja mpaka wakati mwingine unashindwa kutembea na kukaa. Tutafanya leo msako. Tutafanya leo msako. Tutafanya leo msako. Hebu kusema jirani yako mwambie jipange sawa sawa. Hebu mwambie jipange sawa sawa. Mwambie tutaingia kwenye makaburi yao. Popote walipotuunganisha miaka 70 iliyopita, tutachukua miguu yetu, tutachukua mikono yetu, tutachukua kucha zetu. Mwambie la la la. Mwambie subiri kidogo. Mwambie fudogo, fudogo. Hello.
Mzee acha tu, unajua mzee, mimi nitafanya kwa uaminifu, atafanya na wengine wote wanang'olewa. Mwenzangu ameenda amechanjwa, akachanjwa, akaingizwa mpaka sumu ya nyoka mwilini. Sikia siku utakapoanza kuzunguka kwenye ofisi kuombea ofisi, kuangusha Yeriko, unashangaa mtu anakwambia mzee, mimi naomba tu niache kazi kwa sababu naona usiku ananyongwaga. Si kama ananyongwaga, ni kibano kimegeuka, maana Bwana wa shujaa ameshuka. Mambo yameanza juu.
Yeah.
Aliyejipanga kwa ajili yako, mwambie ninakuja, mwambie ninakuja.
Yes. Yes. Yes.
Wewe si mtu wa kawaida.
Yes.
Sema fire!
Ah.
Fire!
Ah.
Fire!
Ah.
La la la. Woo! Yaani mtu anakuchinja bila huruma. Hey. Yaani dokta si amezama kwenye kile kiti, anakaa tu kwenye kiti namna hii, ukifika tunapakua kiti namna hii. Unaangalia huko chini utakuta kuna lifundo ama utakuta kuna wiwi kafia, ama siku hizi wanaweka vijichi, wanaweka chini ya kiti vijichi namna hii. Yaani tafuta kiswa sikilika ile vijichi namna hii, utakuta kuna vitu tofauti tofauti. Hilo ni fundo ameliweka hapo. Alafu ukienda zaidi wewe mwenyewe unaangalia kuna kitu unaona umelipaka. Ukiangalia kwa hapa nyuma kwenye mstari kwenye spinal cord kuna tualama tatu tatu. Maana yake anajua kwamba kwa masharti, sema masharti. Sio kainama hivi ikapanda juu ikaonekana chini. Hello. Tafikiri mtu ni Mtakatifu Yosefu lakini kumbe wewe. Yaani nakwambia mtu hata kung'oa kazini leo, hata kung'oa kazini. Atang'oka lenyewe, atakuachia katika jina la Yesu. Akitafuta jina lako, atatafuta. Atapambana maisha yako. Yupo malaika kazini. Akikaribia CV yako, malaika anapita. Yupo daktari mahali hapa, yupo kazini. Watapambana na wewe. Mwambie mzee, sitakufa. Huyu baba ni hazina yangu. Ninamjivunia sana kwa sababu aliwahi kuniambia neno moja tu, na sitakwambia. Ujue wazee ni hazina. Haleluya! Ninamtukuza Mungu. Huyu baba hivyo hivyo alivyo ni hazina yako. Hazina yako. Mwone tu hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu namuuliza nini maana ya chale, hebu nifundishe vizuri. Akaniambia nenda muulize mama yako. Najua mimi na mimi ni mwenye maswali kama rafiki yangu mmoja yuko, sitamtaja jina. Kaambia mama, hebu nini maana ya chale? Akaambia mtu naona akielewa sumbua mtoto. Kaambia mama, unieleze mama yangu na rafiki yangu. Nikanunua sukari kilo nikampelekea. Akataka kuniambia. Nikanunua pipi. Tena pipi kali. Nikampelekea mama. Wakati akiniambia akaniambia usisumbue. Ondoka mbele yangu na hasira. Nikaondoka. Kesho nikaja kesho nikatafuta asali. Nikamimina kwenye kikombe kidogo na mimi nakunywa. Nikampa mama. Mama, nipe basi na kazi nayo. Unapeleka wapi? Unajua kama wale majamaa wanaushirika kama walokole, wakijipanga kukung'oa, wanakung'oa sawa sawa. Alafu hawaji wenyewe, wanamtumia mtu. Mngaji jirani yako. Ambie unaomba sawa sawa kweli? Ambie unaomba sawa sawa kweli? Mwambie leo ni mwisho. Hawatakutumia tena. Mama kaniambia hizo chale kuna maana tatu. Kuna damu chafu, kuna kuchanjwa ili upate mali, na kuna kuchanjwa kumwaga damu kwenye hilo eneo ili hilo eneo hilo hilo likukubali. Nikasema ho, ndio maana wakati fulani ukienda mahali unasema hali ya hewa mahali hapo imenikataa. Kumbe wenzako wameshazika punda, wamezika bata. Siku hizi ukienda kule kwa wenzetu kule Tanga wanazika paka. Tanga ni huku mpakani mwa Kenya. Sio huku. Hello? Sema ziliko. Cha ajabu kabisa nikushuhudie. Mmoja akaenda kwa mganga. Akaambiwa mshike paka, mlete paka mkorofi akiwa mzima hivyo hivyo. Sasa utashangaa huyo paka utampelekaje kama hajakuparua kweli? Kamdanganya paka, kampa maziwa akashiba, paka kaenda baharini. Saa kumshika sasa. Paka amepiga makofi mangapi? Sema haya masharti siyawezi kwa kweli. Alipoenda kwa mganga, Akaambiwa tayari umeshapata amani kwa sababu umeshachanjwa. Lakini aliyemchanja kumbe ni aliyekuchanja sio paka, kumbe ni nani? Mganga. Akamwambia nikuonyesha wembe wako una damu hapa. Ndio kuchanja sio paka, ni mimi. Sasa ilikuwa kwaje? Mbona ni paka nimempa maziwa? Akasema ndio nimekunywa. Huwezi kunishika. Nimekuonyesha namna ambavyo nina nguvu ama zindiko langu lina nguvu. Kwa hivyo nimekuweka alama hapo usoni. Ukiulizwa useme ni paka, useme ni mimi. Maana ningekuja na wembe huenda mchungaji akakutenga. Halo!
Halo.
Siku hizi ni wajanja, wanapiga jembe upande huu kushoto kwenye tumbo ubavu wako. Hebu shika mahali chale umeshika chale, shika hapo. Paguse tu kidogo. Paguse, wewe paguse tu sio. Sio kwani ulikuwa unapajuaga? Si ndio nakufundisha. Ulikuwa ujuaje? Sema huo mlango wa chale uanze kuwaka sasa. Mbona nasikia sauti ya watu wawili? Sema huo mlango uliofunguliwa na hao wajanja wa kuzimu, tena ni wajinga.
Uliofunguliwa wajanja wa kuzimu, tena ni wajinga.
Sema leo huo ugonjwa uliopandwa hapo, sema iwarudie wenyewe. Sema huo mlango unaopitisha mizimu, sema fire, fire, fire.
Huo mlango unaopitisha mizimu. Fire! Fire!
Ambia mwisho.
Mwisho.
Mtumishi niombe, uwe, nasikia mwasho. Mtumishi niombe jamani, nasikia mwasho. Kwa mimi ndo nilikukata. Ulijipeleka mwenyewe tena ukapeleka kumuuza. Alafu kuku ikakatwa shingo, ikarukaruka piadu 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 ikaangukia kushoto. Alafu akakuchanja, ukaacha nyama kilo nzima kwa mganga, akachukua damu akakupaka hapo baada ya kuchanja. Ukakuwa umeshapona. Yaani maumivu yako pale pale. Yako pale pale. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Methali yanasema hivi, wajinga ndio waliwao, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu huidharau neema hii. Kumbe tukimcha Bwana tunapata maarifa katika huduma zetu. Andika, tuende kwenye mfano mwingine. Leo sina kitu kikubwa na pointi tatu tu, tuingie kwenye maombi leo. Usikubali kuchanjwa wala kuchanja mwili wako. Kufungua mlango wa mateso ndani na juu ya mwili wako. Usikubali kuchanjwa wala kuchanja mwili wako, kufungua mlango wa mateso ndani na juu ya mwili wako. Mambo ya Walawi 21:5. Mambo ya Walawi 21:5. Haleluya. Haleluya. Mambo ya Walawi 21:5. Twende kwa haraka haraka.
Biblia inasema wasijifanyie upaa kichwani.
Usijifanyie upaa, maana yake kunyoa zungu kabisa unapokuwa nywele.
Usijifanyie upaa kichwani,
Usijifanyie upaa, kunyoa kichwa kama unaomboleza kabisa, kutoa nywele zote.
wala wasinyoe pembe za ndevu zao,
Wala usichoke ndevu namna hii kama ya beberu, nyoke tu ikae sawa sawa vizuri.
wala wasichanje chale katika miili yao,
Wala usipige chale kwenye mwili wako. Unaelewa? Umeelewa? Umeelewa au unalewa? Hebu kama unaelewa nipe mkono wa shirika. Maana Mama Grace amekuwa busy kama moyo.
Amen.
Rudia tena.
Wasijifanyie upaa kichwani, kipara, yani usinyoe kipara, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao.
Vitu vingapi? Vingapi? Usiache mzuzu namna hii. Choka tu vizuri, nywele zako zilingane kwa mwili. Haleluya. Bado uko vizuri na shida. Haleluya. Popote. Huwa Pengine chale utakaochanja, biashara yako itaharibika, ndoa yako itaharibika, magonjwa yasiyopona yatazaliwa, vifo na ukichaa ukichaa utaibuka, upofu wa macho utaibuka na vitu vinginevyo vinginevyo. Sikiliza ushuhuda huu. Ndugu mmoja, nikiwa kwenye semina mahali fulani, sikwambii, uwezekana ni kule kwenu na unamjua wewe, sikiliza tu. Wakaenda kwa mganga, mama ana mimba ikiwa na miezi 8. Akamwambia mke wangu usiku anateseka, naomba mganga nisaidie kuangalia mke wangu. Lakini mama akamwambia mimi nimeokoka. Imekuwaje umenileta kwa mganga wa kienyeji jamani? Na umeniambia unapeleka kwa daktari, kwa mtaalamu. Lakini kweli switi wangu sio vizuri. Akaambia usiogope hali, tutaenda, usijali, utapona tu. Washa maneno wewe, tutaenda. Wakafika kwa mganga. Kwa mganga unainama, unapoingia kinyume nyume, hujui kama utaliwa na paka, utang'atwa na fisi. Maana huko saa nyingine hujui kama kuna manyoka, huwezi kujua. Ukiingia unaingia kinyume nyume, anasema ameingia kinyume nyume, amekaa. Anaweza ni baba, maana mke ameshapata mke. Anakaa namna hiyo. Mke, mganga akamwambia nenda ukatafute kamba ya Manila. Akatafuta kamba ya Manila, akamwambia tafuta mkasi mpya usimenye. Akatafuta tafuta na wembe, vikapatikana, akafunga sehemu pamoja, ndio nifunga. Akatoa ule wembe akamchanja chale 3 upande wa kushoto, 3 upande wa kulia, na hapa katikati na hapa chini. Halo? Huko sizungumzi. Halo? Naongea na watu wazima. Mbona pamepona pamenani? Pamepoa. Ndio ujue huku ndiko si salama. Leo ujivue sawa sawa, ujikumute. Halo? Akamwambia mkasi huu. Akaambia tafuta ufunguo uliochakaa chakaa. Akaambia sasa dokta, mimi nikienda wanaita kwa mheshimiwa dokta, nikienda sasa nitapata ufunguo. Akaambia zunguka nyuma nyumba yangu, akatafuta ufunguo, akapata ufunguo. Akafungia mahali pamoja, akaambia twende. Wakaongozana na mke wake. Hawaangalii nyuma. Kofuli hamna kofuli. Ukatupwa katikati ya migomba. Huo mgomba kuna mtaro unaopitisha maji katikati. Kwa hiyo ule ufunguo umetupwa na mikasi katikati ya ule mtaro. Maji ni mengi. Kwa hiyo yakazoa ule mkasi na mtaro. Akaambia siku akitaka kujifungua, njoo nitakupa ufumbuzi. Akaanza kusikia uchungu, njoo kwangu. Sasa shughuli yako, mara ukutane daktari ameokoka. Mara ukutane mganga ameokoka, utapona kichaa. Zilikuwa limeshaharibika. Unajua ilifika mwezi wa 9, amekaribia kujifungua. Mama anahesabu tarehe ni kesho. Uchungu kaanza leo kabla ya tarehe. Akaenda kwa mganga. Kakuta mganga, akamwambia mganga, mganga akamwambia nikwambie kitu. Sijui mahali nimeweka vitu vyote. Kwanza mizimu yangu haionyeshi mahali ilipo. Kwa hiyo mwende tu kwa Mungu akapigwa mkasi. Akamwambia nisaidie jamani, mke wangu atakufa. Akamwambia sikiliza, kilichokwenda kwa mganga hakirudi. Kwa hiyo kama kirudi hiki ni juu yako. Alafu mganga akaita pikipiki, akapiga pikipiki, akawacha hapo akimbia. Kimbia hospitali. Kufika hospitali umeme ukazima. Na kupeleka kwenda kufanya operation, mama amechanganyikiwa kwa uchungu. Hey, sisemi. Hello. Fanya namna hii. Hilo usijipeleke miguu yako huko, usipeleke miguu yako. Usipeleke. Akapelekwa, umeme umezima, generator haliwaki. Kibaya zaidi, wale wasaidizi wa kina Pua na kina Shifra wamekwenda, ni siku ya mapumziko. Wanakwenda kuita, sema leo tupo kazini. Leo tupo kazini. Akasema mtumishi, nimechanganyikiwa, nitakwenda wapi? Wakati wanapiga simu na mimi niko Tanga kwenye semina. Hey, na ndio saa hii naingia. Kwa hivyo najiandaa kuingia, ibaki kama dakika 10 nipande jukwani. Yesu. Nitafanyaje huu mpendo? Kama mtumishi, mke wangu macho amemtoka nje kama panya aliyenaswa na mtego. Ni kweli ni mtego umemnasa kwa sababu ulimdumbukiza kwenye mtego na mikono yako mwenyewe. Sasa wewe kubali kupelekwa tu, alafu pone kichaa. Halo. Nikaomba Mungu ingilia kazi ya mikono.
Akamwambia, "Wai, Joeli mume wangu umeniingiza kwenye mkataba. Wewe ndio umeniingiza, wewe ndio umeniingiza kweli mimi nakufa." Akaenda kupatikana ni siku moja. Kufika kwa jenereta imekataa kuwaka. Umeme haupo. Kumbuka mtu amefungwa na kamba ya manila, mkasi, wembe. Iko wapi? Kwenye mtaro, umekuwa kwenye bahari. Jana mmesikia mtu aliyepelekwa kwenye bahari jana eh? Sasa ndio ujiulize maswali mengi kwamba upo katika kundi gani wewe. Aliteseka ile dada, nesi amejitahidi akampigia mwenzake, akamwambia utaweza kuvumilia tukupige na mawe bila ganzi na bila kunania? Oi ho. Sasa wakati uchungu unaongea, huwezi kuambia mtu namna hiyo. Naongea na watu. Wakati ameishiwa pumzi, Mungu kaja, wakampeleka kule. Kumuingiza kwenye theater, mumo katika dada akafa. Halo? Na amekufa kibaya ikiwa mume wake amemshika mkono hivi, kwa hiyo ameagana akiwa amemshika mume wake mkono. Lakini kumbuka ni mganga, amemkata na mkasi na wembe, kamfunga na nguo, kamfunga na manila, kamfunga sawa sawa. Kibaya zaidi kamtupa baharini. Amefuata mganga, anasema mzimu umekataa. Hasa kama unajua daktari wangu ni feki, unamfuata kazi gani? Wa kazi gani? Usikubali kupelekwa eneo ambalo ni hatari. Chunga maisha yako. Mkaa vizuri kwa Mungu. Ndiye aliyekuumba, tulia kwake. Yeye ana utajiri, ana heshima. Hata kuacha. Yeye ndiye aliyekuumba. Hata kama kwenu wanakufa kufaga, waambie kifo tumeshaairisha.
Yes.
Hakuna mauti kwetu. Tumeshafuta mizee ya makaburi.
Yes. Yes.
Hello. Mimi nifika mahali kama pia siku moja mama yangu, kama mama yangu sikiliza, mimba tatu ambayo imeondoka. Hapo nikaenda kwa mama mdogo, mimba tatu imeondoka. Kwa mwingine mimba mbili imeondoka. Nikasema yewo miyola nakera. Nikasema haiwezekani. Nikakwenda kilimani nikang'oa masale, nikatenda nao kwenye kilima. Alafu kila anayeharibika mimba ana alama saba za jembe. Mamangu ana alama saba. Nikasema ho, mmekwisha kweli. Mmeshaunganishwa tayari na makaburi na wazee waliokufa. Mpaka wakufa hatuna tena. Akaniambia usiwahi hao watu watakuja usiku kutunyonga. Nikamwambia nyoka yangu tanyonga, mimi sitanyongwa mimi. Yaani ikifika usiku mzee, naamka kitandani naanza kuruka kama nikiruka na kuruka na pambana nachukua fimbo tandika miti labu mpaka siku hizi nimenunua shoka na upanga na kata sawa sawa.
Hallelujah.
Na kata sawa sawa.
Hallelujah.
Siku moja baba akaniambia hello, hatukuelewi hivyo ni kabila gani? Ni ndugu yangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema hatukuelewi. Lakini siku moja pia akaniambia wewe sio tumbo la uzao wangu, ondoka kwangu kwenye ndoto. The same time asubuhi baba akaanza kunihurumia, hatukuelewi. Nikasema ni kweli hamnielewi kwa sababu mimi si wa kwenu. Hamnielewi. Sikiliza, wacha ndugu zako wakutenge kwa ajili ya Yesu. Saa inapofika ukifa utawaamkia wao. Watafunga kona na watakuzika tu. Lakini hautakufa kabla hajafika. Habarini zao usishiriki. Hii upao unaozungumzwa ni kile kitendo ambacho mtu amekufa, mnakwenda kunyoa nywele zinang'aa, mtafikiri watu wanakwenda kwenye maombolezo, kumbe ndio wanatoka kwenye maombolezo. Ndio kweli, ndio upao unaozungumzwa hapo. Yaani watu wananyoa kichwa zungu kabisa kioo. Yaani mtu kimuona kule akitokea kule, kipara kinaona hivi kama ni kioo namna hii. Amenyolewa na kubaki. Wewe jamani, shida gani jamani? Wewe acha. Kimwangalia mama ameshika nywele zake za gharama mpaka shilingi 50,000. Mama mwenyewe nywele. Tulikuwa tunamuomboleza bibi yetu, kitabu cha Hosea 13:14. Twende. Acha kunyoa nywele. Wala usishiriki, kwani nimeshaokoka. Ili usubiri bila ya kushika. Hata kushika. Hakuna ukichaa kwenu tena katika jina la Yesu. Mimi kidogo nikebezi kidogo. Hosea 13:14.
Neno la Mungu linasema, nitawakomboa na nguvu za Kaburi.
Linasema Nitakukomboa na nguvu za kaburi.
Nitawaokoa na mauti.
Nitakuokoa na mauti.
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe mauti, Ya wapi mapigo yako?
Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako?
Ewe kaburi, Ku wapi kuharibu kwako?
Kujuta kutafichwa
Kujuta kutafichwa na macho yako.
na macho yangu.
Umesikia sentensi hapo? Twende polepole, sio dokta. Twende polepole. Sio.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Sema nitakombolewa na nguvu za kaburi. Rudia tena, nitakombolewa na nguvu za kaburi.
Nitakombolewa na nguvu za kaburi.
Na watu wengine hawasemi, wameunganishwa huko. Leo ndio lazima chaandika tu. Repeat again. Sema kwa sauti. Ehe.
Nitawaokoa na mauti.
Sema nitaokolewa nje na mauti.
Nitawaokolewa nje na mauti. Ewe mauti,
Sema ewe mauti,
ya wapi mapigo yako?
Ya wapi mapigo yako?
Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako?
Ewe kaburi, Ku wapi kuharibu kwako?
Kujuta kutafichwa
Kujuta kutafichwa Na macho yangu.
na macho yangu.
Hautajuta. Sikiliza, kuna mtu mmoja amenishuhudia wiki iliyopita, kaniambia kwao wamezika mpaka wamechoka. Akaamua kuhama ukoo, akaenda kutafuta ukoo wa jirani ili asife. Lakini kila akisafiri kitu kinamwambia utakufa na wewe bado mwaka mmoja, utakufa na wewe. Akasema mtumishi, nikawa naenda kuomba kanisani mwenyewe. Kitu kinamwambia hata kama utakufa na wewe, utakufa na wewe. Akasema mtumishi, nikiwa niko pale madhabahuni kuna kitu kikanipiga chale kwenye milima huku. Si mnaelewa eh? Kwenye makalio. Akapigwa chale, akashuka. Kwenda baadaye kuoga kufika nyumbani amepigwa plate namba 6 kwenye mlima wa kwanza, mlima wa pili. Akasema sasa kama namkimbilia Mungu alafu napigwa bado nawekwa alama nitaponea. Akaja kwenye maombi, akaja akaniambia, mimi naomba uniokoe na kifo tu, nisije nikafa. Nikamwambia na mimi nikokoe na kifo, hebu niambie sasa nyumbani kwetu. Akaniambia nyumbani kwetu kwanza ba mdogo ana utajiri huo, utajiri huo wa kuvunja na shoka. Yaani bibi zetu wamekufa, mashangazi tumewazika, kaka zetu. Yaani mimi nina kaka mmoja tu ndo nimebaki naye kama laana. Akasema oh, hebu niambie. Akasema akitoka mjini kila mwisho wa mwezi lazima achinje ng'ombe, atawapa majirani wote nyama za bure, na wote wanashangilia kabisa, na kila atakayeshiriki kwenye hilo eneo ukimwona anaanza kumsogeza, ujue na huyo mtu anayesogeza karibu karibu, mauti amemkaribia, na hata maliza mwezi atakufa kwa ajili ya pikipiki, kwa ajili ya gari. Nikamwambia hivi anachinjiaga wapi? Anasema karibu na anafanyia hiyo ibada ya kuchinja karibu na eneo alilojengea kabisa vizuri, uzio karibu na kaburi la babu mdogo. Halafu hapo huko kuna mnyoka mkubwa, ukaribia karibu na hilo kaburi, huo mnyoka anapotea. Halafu babu mdogo atatoka kazini spidi, akifika anakuja na kunyokea, anakufahamu, anakuambia hiyo miguu yako nitaipoteza muda sio mrefu. Kwa hiyo inabidi uamke saa 12 ukamvunjia magoti, msamehe baba mdogo. Usipomuomba msamaha utakufa. Nikamwambia wewe kufanya hivyo? Akaniambia nimefanya si mara moja. Maana nimekuwa bahati mbaya tukipita kutoka kuchukua ufagio kufagia huko nje, tunakuta vitu vyake. Nikamwambia sawa, nenda ukaibe udongo. Akasema mtumishi, mimi sitaki kwenda kuiba udongo, sitaki nife. Wewe nisaidie tu. Nikamwambia a, wewe nenda utakufa, njoo nikuombee. Kweli kabisa eti? Nikamwambia eh, kweli kabisa eti. Sawa, sawa kabisa. Halo. Jamani, roho ni tamu. Roho ni tamu kuliko kitu kingine. Asikwambia mwenzako, kifo ni kibaya. Kaondoka, akaenda akachota udongo. Weka nu maji mtu kwenye ofisi yake ameweka ua ambalo ni libichi lina maji ndani yake, halibadilishwi hilo ua na halifagi. Hilo ua halifagi. Hey, watu wakashangaa. Kwenye ofisi yake ana mtu mmoja tu anayefanya usafi.
Ambaye ndio anayefahamu. Siku moja kwenye hilo drawer lake likavutwa kidogo, ikakutwa pete ya shaba. Mtu alipoangalia pete ya shaba ikampiga shoti. Akapiga simu sasa akasema usifungue kabati langu. Rudisha ndio tuchukue humo ndani. Funga na kufuli na ufunguo. Funga haraka. Una kelele. Nilikuwa nakuamini lakini naona kwamba ninapoteza matumaini kutoka kuamini wewe. Funga nani yangu. Akafunga. Halo? Binti akaleta udongo, tuendelee, akaleta udongo. Tukaomba. Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya mambo ya ujenzi wa taifa. Akaleta, tukaomba. Akampigia simu. Namba yake hana, kapata wapi hatujui. Kaandika message, akamwambia jitayarishe. Shimo lako limekuwa refu kiasi fulani. Tutakudumbukiza muda sio mrefu. Wewe ufika nyumbani akasema mtumishi kimenuka, kimeumana. Halo. Akaniambia mtumishi kimeumana, nikamwambia wewe utakufa usijali. Akamwambia mtumishi, mguu wangu hapa kwa nyumbani kwenu tunaenda. Mimi akasema unajua mtumishi, tulimzika ndugu yetu muda sio mrefu eti. Mwenzako na majungu eti jamani, tumebaki peke yetu. Mimi peke yangu ndo yani. Mimi kwanza mimi anatamanigi, sababu kalokole nimekakoka na mambo yake. Yaani mimi kananitamani yani mtumishi mguu wangu kwako eti. Kabla twende. Tukafika nyumbani, tukamshukuru Mungu. Akamwambia nenda nyumbani kwenu. Alipoenda nyumbani kwao, baba mdogo akaja. Akamchungulia kwenye kuna vile vioo vina tinted, unamwona mtu kwa nje lakini hakuoni kwa ndani. Flora, Mungu wangu, mtumishi amekuja. Mtumishi amekuja. Sasa tufanyeje? Mtumishi amekuja, kimeumana. Akaingia kwenye kabati, kwenye nani, kwenye kochi. Najua alikuwa mnene lakini amejikunja kama paka akaingia. Halo. Kifo sio shangazi ujue. Wala sio mjomba, wala sio mama yako. Wala sio mwanao uliomzaa. Kifo sio rafiki yako ujue. Hey. Akaingia ndani akasema, huyu binti ameingia huku chumbani lakini nitampata, yumo humu ndani nitampata. Tukaenda tukaomba. Nikamwambia akija mwambie mama yako umeondoka. Kaenda akarudi, mimi nikaondoka. Kaenda akarudi akasema mwambie huyo binti atoke nje mara moja na haja naye. Baba hayupo, kaondoka. Sasa yumo humo ndani, yupo chini ya kochi. Binti kashikwa na tumbo na kuarisha hilo wewe. Sasa ni umetamkiwa tu hujapigwa. Yaani kuna kutamkiwa upate baraka uishi maisha mengi. Hasa kinyume chake utamkiwe uishi maisha mafupi uone ninakotaka mimi. Akasema haiwezekani. Mtoto amechomoka kanisani madhabahuni, akasema nafikiri sio madhabahuni kuliko ni sio mguuni wa mtu. Humo ndo kuna usalama. Maana yake ametafuta njia ya kwenda kwetu hakuna. Maana yake sio nilikozaliwa mimi, nilipokuwa nakaa hakuna. Nikasema oh, akanipiga simu, mtumishi, moyo wangu unakwenda spidi, karibu Mungu unaninyonga, niombee tu, mimi naona nakufa mtumishi, niombee tu. Kaambia hofu ni mtaji wa shetani na ujasiri ni mtaji wa mtu aliyemwamini Kristo. Hatuna mpango wa kufa. Leo ni watakufa hata kama wataki.
Yes. Yes.
Waambie ni zamu yenu.
Zamu yenu.
Kaomba usiku na mimi nikapata, nikasema Mungu wangu, ikiwa mtu tumetangaziwa na kufa leo hivi, mtu hapa akifa na mimi nimeenda kuchokonoa. Sasa tuingie kwenye maombi usiku, piga makaburi yako, piga vilinge, piga kwenye ofisi yake, piga kwenye makaburi, hamuru manyoka, hamuru matatu, tunapasua chale za kwao, ibada za kwao, mbuzi, ng'ombe, nyoka. Unaambiwa alishikwa na presha ya macho ghafla, akawa haoni, akapelekwa hospitali, haongei. Anasema sijui kuna jambo la wanaume mimi sijuangi. Haleluya. Wakasema kuna kitu kinatembea tumboni kama nyoka. Yaani sekunde ya mwisho kuingia siku ya pili. Maana sisi kwa sisi itakuwa siku ya tatu, lakini kwake itakuwa siku ya pili. Kuingia siku ya pili, yule baba anasema, Flora mwanangu nisamee, kuanzia leo hakuna mauti nyumbani kwetu, mmeshapona, maana umemleta huyo mtu mgeni kukomboa familia kwetu. Flora mwanangu nisamee, Flora mwanangu nisamee.
Watakufa wote.
Nataka nikwambie hapo ulipo wewe si mtu wa kawaida.
Tusome mambo ya Walawi. Twende kwa haraka kwenye maombi. Twende kwa haraka haraka. Walawi 21:5. Tusome kwa haraka haraka. Tuingie kwenye maombi sasa, tuanze kuvuta chale za watu. 21 mstari wa 5. Na unasemaje?
Wasijifanyie upaa kichwani.
Wasijifanyie upaa kichwani. Nataka hapo hapo basi. Wasifanye nini? Sema upaa. Swali, kwa nini unanyonga zungu kichwani wewe? Unaomboleza na nani? Mwangalie jirani yako. Mwambie kuanzia leo. Mguse, mwambie kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mwambie kama ni mwambie baba, kuanzia leo baba. Mwambie kuanzia leo mwanangu. Ninakubariki. Nywele zako ni akili na ni heshima na ni fahari na ni vazi tukufu mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na ni kofia ikulindayo na ni urembo wa Mungu. Swali, kama ni mzungu wewe, nywele zimekwenda wapi? Kesho dokta atazungumza kwa ajili ya akili za watu, utaanza kuona nywele zimekwenda wapi. Sema nywele. Akili. Nywele. Akili. Kwa hiyo wapendwa katika Mungu, lishike hili. Usikubali kuchanjwa. Mganga mwenyewe hajajichanja, alafu anakutenda wewe. Wema huo huo kamtenda mtu kaathirika, alafu anakutenda nao, utaanza kuathirika kweli, maskini Mungu ajitunza. Alafu kaenda kufuata mganga. Kweli una hasara kweli. Hello. Lakini kuanzia leo una faida, sema amen. Yeremia 48:37. Wewe unayeandika na kusomea Yeremia 48:37 na kusomea point uandike. Shughulikia mikono yote na sehemu zako za mwili. Mfano, unaandika andika sasa. Shughulikia mikono yote na sehemu zako za mwili. Mfano, umechanja mwenyewe, umechanja, yani wale watu wanapata umechanja mwenyewe kwa hiari yako. Maana yake umekwenda mwenyewe kwenda kujichanja ama kuchanja kwa waganga wa kienyeji. Namba 2. Mfano wa kwanza anasema umechanja mwenyewe kwa hiari, lakini pointi ya pili ama mfano wa pili, umechanjwa ukiwa mdogo hujijui. Umechanjwa ukiwa mdogo hujijui. Leo unatumikia mateso ambayo sio ya kwako, ni mtu kwa kuingiza kwenye mkataba wa kwake, na lazima leo mkataba utakatika katika jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi una miaka 70, una miaka 60, una miaka 48, una miaka 58, huo mkataba, nasema ni mkataba feki ulioingizwa, lazima utaharibiwa katika jina la Yesu.
Yes.
Na mfano wa tatu, umechanjwa na mapepo usiku ukiwa hujijui. Umechanjwa na mapepo usiku ukiwa hujijui. Wakati kabla huyu akijiandaa kusoma hilo andiko, before hajaingia kusoma, naomba nikwambie mfano hii, mifano miwili. Anasema umechanja mwenyewe kwa hiari. Umechanja mwenyewe kwa hiari, ukifikiri ni fahari. Kuna wale watu wanapenda na mimi chanje. Kus, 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 kus. Anapaka zile nani. Sasa baadaye anakuja kuona kile kitu ni kibaya, anajitahidi kukoboa uso. Hana koboa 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 koboa, haipotei tena. Halo? Huo ni muhuri uliojiwekea mwenyewe. Mfano huu wa pili anasema umechanja ukiwa mdogo hujijui. Umechanjwa ukiwa mdogo hujijui. Umeunganishwa na mizimu ya kwenu kwamba huyu aliyekuja duniani, damu ya kondoo haikutosha kumkabidhi kwetu kwamba huyu ni mwanenu, lakini damu yake yeye mwenyewe tunamuunganisha na ninyi ya kwamba huyu mtu ni wa kwenu, mlindeni popote anapokwenda. Akienda Kongo mnamlinda, akienda Marekani mnamlinda, akienda South Rhodesia mnamlinda, Bibi yako anakuja na kuletea maziwa. Yaani bibi ananiletea maziwa na lino na bibi, yaani mabibi zangu ni wakali, wewe mimi sirogeki mwenzako nishaaga. Kumbe umedanganyika. Wajinga ndio waliwao. Jipange sawa sawa.
Yes.
Hello?
Yes.
Kifo kile kile ambacho kinamchukua bibi yako, kwa kuwa uliunganishwa kwa mikataba ya chale, kifo kile kile kitaingia kwako. Unapata kwenye familia wanakufa vifo vya ghafla, miaka 42, miaka 50, miaka 60, miaka 70 kabisa wamechoka. Unamtoa nje, unamwanika, unasema sasa huyu mtu hachukuliwa afe kabisa. Lakini leo tumeahirisha kifo katika jina la Yesu.
Yes.
Yeyote aliyeshikilia wanao ama ameshikilia elimu yao ama biashara yao ama nyota zao, sema pasuka, sema pasuka.
Pasuka. Pasuka.
Ndio umeomba kuolewa, lakini hata mtoto kuuza mboga hauna. Angalia kwenye mwili wako. Yaani mtumishi naosha kwenye mkono wa kushoto, kuna mali nimechanjwaga. Unajikuna kama mtu mwenye kutu. Yaani mpaka ukiangalia ukuta umekuwa mweusi kwa sababu anapanda na ukuta. Unawasha vizuri. Kuja kucheki baadaye pamefumuka namna hii. Wamekuambia tumeingia, unakuwa tajiri. Kwani mimi bibi wa jana lako nimewekwa tajiri mimi? Unasoma, mimi bibi wa jana lako nimewahi kusomaga. Kibaya zaidi sana. Hey. Aliwahi kuwa mtu wa kuchunga ng'ombe na kulima mashamba na bakola juu. Kibaya zaidi uliokuvalishwa kakitambaa cheusi shingoni na ushanga wake. Una ile nyumba ya konokono. Na bibi akakuchanja. Akakubusu, mtu wa jina langu. Hello. Sura ya pili kakuingia, ukienda kutafuta kuomba kazi kwa daktari anakuambia ngoja kidogo tutakupigia simu, nenda tutakupigia simu, tutakupigia simu. Ukienda kwa mwalimu, naomba nijitolee kwenu, ngoja kidogo tutakupigia simu kesho kutwa tutakupigia simu. Ukienda kwa kina dada, kweli nafasi zipo lakini ngoja kwanza tufanye kikao, tutakupigia simu. Unazunguka, bibi hawezi kufanya kazi maana amezeeka. Babu hawezi kufanya kazi amezeeka. Mvue babu yako mweke pembeni kwanza ili mtafute Yesu, utembee kama wewe.
Yes.
Maana wewe ni mtu mbarikiwa, mtu masikini.
Yes.
Mbingu zimekubariki, ardhi imekuheshimu, anga limekuheshimu.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Ndio hivyo, fukuza bibi yako, mwambie aende kwao. Sikiliza, yani kala ujana peke yake na mtu wake, alafu uzee wake anamalizana na wewe. Imeandikwa wapi? Sio mahali pake hapa. Tunaingia kwenye maombi sasa. Haleluya. Nisomee kitabu cha Yeremia mtumishi wa Mungu.
Yeremia 48 mstari wa 37.
Unasemaje?
Maana kila kichwa kina upaa
Maana kila kichwa kina upaa
na ndevu zote zimenyolewa,
na ndevu zote zimenyolewa,
mikono yote ina alama,
mikono yote wamekuja kuleti namba, alama za chale,
alama za chale, na viuno vyote vimevikwa nguo za magunia.
na viuno vyote umevikwa nguo za magunia. Shu! Nguo za magunia. Washani cha kwanza. Umekuwa bila humu ndani. Halo?
Yeah.
Nataka niongee na mtu ambaye aliunganishwa, mtu ambaye kila siku, kila mzunguko wa mwezi anachanganyikiwa. Leo ni zamu ya kutokuchanganyikiwa katika jina la Yesu. Utavuka salama, hautaharibika mimba tena, hautachanganyikiwa tena. Wewe sio mtu wa kawaida, heshima yako iko mahali pale pale, maana wewe ni mheshimiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Yesu anakujua. Yesu anakujua. Yesu anakujua. Anaongea na huo mlango ambao watoto wako kwanza wamekamata maisha yako. Uajiriwi na ukiajiriwa unaachika. Ama ukipata pesa sifanyi kazi. Kumbe mwenzako huo mlango wa chale wanapita wanachukua pesa. Kuna mtu akishika pesa, yaani usiku kila siku pesa zinaondoka, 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 zinaondoka. Amebaki mikono empty. Na alikuwa ni mheshimiwa kijijini. Sasa hivi amekuwa kapuru. Mungu leo anaongea na maisha yako. Huo mlango uliofunguliwa lazima upasuke katika jina la Yesu. Wataachia biashara yako. Wataachia biashara yako. Tusimame hivi viti vipange sawa sawa. Jesus.
Yes. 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 Mhudumu mmoja pale. Saidia mtoto. Yes.
Pambana na hali yako.
Kuanzia leo huduma ikaachiliwe, huduma ikaachiliwe, huduma ikaachiliwe,
Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chale zikuachie. Chale zikuachie.
heshima ikaachiliwe katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Yes. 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 Yes.
Kila chale, kila chale iungua moto aliyokuloga
Chale. Chale. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi.
kwa mikataba, kwa mikataba. Achia ndugu zake, achia,
Zikuachie. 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 Fire! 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 Zikuachie. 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 Fire! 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 Wamepika chale tapika. Wametapika chale tapika. Wametapika chale tapika.
hiyo damu iliyolishwa, damu mbichi iliyolishwa, damu mbichi, damu mbichi iliyolishwa, usaa nyama za watu, hiyo chale, hiyo chale, maajenti wa kuzimu, maajenti wa kuzimu waliokamata maisha yako sasa wakamatwe, sasa wakamatwe kwenye hili kanisa, kwenye hili kanisa, ndio hama, hama, nenda, kimbia, kimbia, wewe bibi achia, wewe bibi achia, hilo tumbo, hiyo ndio achia, kimbia aliyepoa, kimbia.
Yes. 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 Achia. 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 Achia.
Jesus, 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 Jesus.
Achia. Achia. Achia hapo. Achia. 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 Yes. Achia.
Kuna mtu amekamatwa kiuno, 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 chale ipo kiunoni, chale, chale, chale kiunoni, chale kiunoni, chale kiunoni, hiyo chale, hiyo chale, hiyo chale, hiyo chale ya kiunoni, chale ndio, mwachie.
Achia. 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 Ndio, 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 ndio.
Kamata huyo, kamata huyo, chale kiunoni, chale kiunoni, chale kiunoni,
Toka. Toka hapo. Chale tumboni. Toka katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu. Tulia. Chale tumboni. Chale tumboni. Chale tumboni.
chale.
Tapika chini. Tapika damu mbichi. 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 Damu mbichi. Damu mbichi. Damu mbichi. Tapika damu mbichi. Chale tumboni. Chale tumboni. Chale tumboni. Tapika katika jina la Yesu. Tapika damu mbichi.
Huyo bibi aliyekurusha damu na maziwa mabichi, damu na maziwa, damu na maziwa, hiyo damu ni agano, hiyo damu ni agano, hiyo damu ni agano,
Yes. Ikuachie. Ikuachie.
hiyo damu,
Ikuachie. Ndio, anatoka, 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 anatoka. Toka, mwachie, mwachie, mwachie. Toka, toka, toka pepo.
hiyo damu, hiyo damu.
Toka ndani ya mtoto. Toka, mwachie, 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 mwachie. Chale zote, chale zote. Mwachie katika jina la Yesu.
Na
Toka mwachie. Toka mwachie.
simama, simama juu,
Toka mwachie. Mwachie. Mwachie.
simama, simama, simama.
Mwachie. Mwachie. Yes.
Makata.
Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.